Ya muda kidogo, lakini sio mbaya.
Sio mbaya bana, sio mbaya.
Yes, hatujapiga story na wewe ni muda mrefu sana. Tuna mengi sana ya kuweza kuzungumza na wewe tangia huko Dar es Salaam.
Sure. Yeah.
Umeachia pia moja kati ya ngoma moja kali sana. Hongera sana ise.
Yeah.
Nashukuru sana.
Hivi wewe unaandika ukiwa wapi?
Mimi naandika nikiwa sehemu yoyote. Sehemu yoyote, hata hapa studio naweza nikaandika.
Okay.
Mm.
Yeah.
Yaani natamani sana kuipata ile starting point. Unajua kuna mtu mwingine anapoandika hizi ngoma, yani ni moment ambayo tu inatokea, lakini pia kuna yule mwingine anapanga kabisa.
Mm.
Da, hebu ngoja nikaandike.
Yeah.
Wewe mara nyingi
Kwa sababu mood na nini? Mm.
Mi huwa naandika muda wowote. Huwezi amini, huwa naandika pia hata kama nimelala.
Okay. Hata kama umelala unaandika.
Naweza kuwa nimelala, niko kwenye njozi, nikiamka unakuta naota ninaandika.
Oh yeah.
Okay.
Nikiamka nimekumbuka kitu naandika. Hata kwenye nyimbo yangu hii About Me, ile mistari ya Kilugha niliandika kwenye ndoto
Oh yeah. Mm. Yeah.
Uliandika ukiwa
Oh yeah.
nikiwa nimelala.
ndotoni. So asubuhi ukawa
Exclusive.
Asubuhi nikaamka nikaiweka.
unaiweka.
Kwamba naikumbuka kabidi aiandike. Hell yeah, sounds good.
Noma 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 sana.
Kwa ideas zinaanzia huko. Ndio maana pia inakuwa iko unique sana. Unajua kitu ambacho mpaka unakiota afu unakitoa afu kinaenda.
Alafu unakitoa.
Inakuwa ina make sense sana. Mimi nilifurahi sana kwanza nitoe big up sana kwa Tigan Toes, Button A na Young Steve I say.
Yeah. Yeah.
Kile mlichokifanya juzi kati hapa ilikuwa ni noma sana.
Yeah.
Ile moment au combination, nani alitoa wazo kwamba oya inabidi tufanye kitu cha pamoja na tuanzie hapa?
Lile wazo nilikuja nalo mimi.
Okay?
Ilikuwa ni usiku kabla ya show ya Fiesta.
Yeah.
Nilimtafuta Bato nikamwambia, Bato naye akaniambia hata mimi nilikuwa na wazo kama hilo.
Okay.
Itabidi tufanye kitu. Sema sasa siku ya Fiesta ndo ikawa changamoto kwenye flash yetu.
Mm.
Flash yetu ilileta matatizo tukashindwa kupanda.
Oh yeah.
Na ndo maana hicho kitu tukabidi tuje tukifanye tena wakati wa mwenge ule. Wakati wa mwenge ndo tukafanya kitu kama hicho.
Mm. Okay. Oh yeah.
Okay.
Kwa nzuri sana hii hapa. Hii ni kundi ama nini? Nakumbuka tuliongea off air siku ile lakini ilikuwa muda umeenda afu mambo kwa sababu mnachokifanya kwanza nyie ndo mlitisha zaidi kuliko mtu yoyote.
Vitu huwa vinaanzia hivyo hivyo.
Na nakumbuka baada ya nyie kumaliza tu kupiga ile show yenu, kuna baadhi ya wasanii kama wakawa wamesizi hivi kwamba sasa tunaenda
Tukaharibu.
Wakawa wataki tena.
kufanya nini? Unaona? Hii ikoje labda ni project ambazo zinaendelea na mkoje mnafanya kazi kwa namna gani? Je, ni kwa sababu ya Super Nyota au nini?
Okay. Okay. Yaani kwenye hilo wazo pia, hilo wazo la kuwa pamoja.
Yeah.
Baada ya mimi kutoa hilo wazo na baada ya Bato kama Bato yeye alikuja na wazo kwamba inabidi tufanye iwe kama kundi.
Yeah, crew yeah.
Lakini still sisi ni family. Sisi ni familia kama familia.
Mm.
Ikiwa tunaweza tunatafuta njia ya kuanza kupushiana kama Supanyota pia, na mimi kama baada ya kushinda Supanyota nimeenda kule mjini Dar es
Oh yeah.
Yeah.
Salaam,
Mm.
Oh yeah.
nimeshiriki Unitalent na nimeshinda.
Oh yeah.
Da, kitu kikubwa sana hicho.
Nice, nice. Tuanzie hapo hapo. Mimi nafikiri ameshanileta vizuri kabisa kwenye yale mashindano ya Uni Talent.
Mm. Kule.
Pale tunaamini kabisa umeenda kukutana na talents tofauti tofauti ambazo pengine zipo zilizokuzidi wewe au zilikuchallenge kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Experience ikoje ya kushiriki mashindano makubwa kama yale ambayo kwa namna moja ama nyingine yalikuwa yanaangaliwa na idadi kubwa zaidi ya watu Tanzania pengine na nje ya Tanzania, na pia ni connection zipi ambazo tayari zimeshafunguka kutokea pale?
Okay, mimi nadhani experience kubwa ni kujiamini.
Oh yeah.
Yaani mtu unatakiwa ujiamini kwa lolote. Muziki ni kama vita na pia sio vita.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuwa umeamua kufanya muziki, uwe tayari kwa lolote. Umeona? Muziki sometimes ni maisha. Muziki ukiufanya tofauti na wenyewe unakufanya tofauti, lakini muziki ni maisha. Kwa sababu ile Unitalent imeniletea baadhi ya connection ambazo nilikuwa natamani kuzifikia.
Oh yeah.
Angalau sasa hivi ninazo kupitia ile Unitalent.
Oh yeah.
Nimekutanishwa na wasanii wakubwa, nimekutanisha na producers wakubwa sana ambao wameniamini kupitia ile Unitalent.
Mm.
Kuna baadhi ya watu ambao ni watu wakubwa sana wameniamini kupitia ile Unitalent.
Oh yeah. Oh yeah.
Na thamani yangu ile kama Tgun Tozi imezidi kukua.
Okay.
Na zaidi zaidi na nashukuru Mungu kwa sababu mkoa wangu pia umeanza kuonekana kwamba kupitia mimi. Maana mara kadhaa watu walikuwa wanahisi mimi ni Mchaga, natokea Arusha.
Sure.
Yeah, hivyo.
Yeah.
Lakini the way nilipokuwa naikataa ni kwamba mimi sio Mchaga, sitokei Arusha, mimi natokea Sumbawanga. Ndio watu okay.
Okay.
Kumbe Sumbawanga kuna wakali, nawaambia ndio wapo wakali zaidi yangu, wapo wakali wana uwezo zaidi.
Mm. Mm.
Oh yeah.
Umeona kitu kama hicho.
Oh yeah.
Yeah.
So far tayari kuna collab maybe ambazo tayari zimeshafanyika labda na baadhi ya wasanii wakubwa ambao umesema walikuwa approach kwa namna moja au nyingine, au hao pia producers.
Yeah. Okay, zipo kolabo nyingi. Kwanza kabisa nimefanya, kuna kolabo nyingi nimezifanya kwa Devi Macode.
Oh yeah.
Devi Macode you killing it.
Mm.
Touch sound pale.
Yeah, no, yeah, ana studio yake Mevidi.
Oh yeah.
Oh yeah.
Ameshatoka Touch Sound, ana studio yake ile Mevidi Sound, Mevidi Record.
Alishatoka. Okay.
Na pale nimefanya na wasanii wakubwa akiwemo Jinako.
Oh yeah.
Nako nimefanya naye ngoma pia.
Oh yeah.
Wengine siwezi kuwataja kwa sababu sio official.
Oh yeah.
Oh yeah, so official.
Sio official, ila nimefanya na wasanii wakubwa. Kama nimefanya na Jinako, Jinako ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo wapo wasanii wengine pia nimefanya nao.
Oh yeah,
Okay.
Yeah.
sounds good. Tukirudi nyuma kidogo, nakumbuka mimi nilikuwa ni moja kati ya shahidi pitch. Moja kati ya shahidi ambaye wakati huyu bwana tayari ameshakuwa super nyota pale.
Yeah.
Kuna baadhi ya ahadi ambazo alipewa, promise ambazo alipewa. Na moja kati ya promise ambayo ilikuwa ni kubwa, nakumbuka Kicheko alisema kwa nafasi yake atajitahidi kuhakikisha kwamba unapata nafasi ya kwenda kufanya kazi na S2 Keys.
Yeah.
Na nakumbuka Pluto na nini, mambo yakali mengi mengi. Nini kiliendelea? Moment ya pale nini kili happen na ilikufungulia milango gani pale?
Ah, okay.
Umefukua kaburi moja zuri sana eh.
Okay. Kicheko kama Kicheko ni brother yangu mmoja ambaye ana love sana.
Oh yeah. Yeah. Okay.
Mi baada ya kufika mjini Dar es Salaam, nilikuwa naamini kabisa Kicheko hawezi kunitafuta, hata nikimtafuta hata nizingatia.
Yeah. Oh yeah.
Kwa lakini nilipokuja kumtafuta alinirecognize sana na namba yangu akaisave, akaniambia mdogo wangu fanya juu chini unitafute. Nikamtafuta, nimekutana naye Mwananyamala kule sayansi.
Yeah.
Ni bro ambaye nimehang naye sana, kanifanya mpaka nimekutana na Estukizi. Enzi hizo Estukizi ndo alikuwa anafungua studio yake hiyo Pluto, Pluto Republic.
Okay. Pluto, yeah.
Wakati nimeingia Pluto nikakutana na mtu anaitwa Troni.
Oh yeah.
Tone, oh yeah.
Troni ndo na yeye alikuwa ndo amefika kipindi hicho pale Pluto, akawa kama assistant producer wa Estukizi. Kwa hiyo tukawa kama familia still mpaka hapa sasa hivi we are family.
Okay.
Yani tunafanya kazi tukiwa familia. Estukizi ananifahamu, Troni ananifahamu, na Troni ni ndugu yangu kabisa.
Oh yeah.
Kwa pale ndo nilipokutana na Troni na tukajuana kwamba Troni akaniambia, ah okay, unamfahamu Jiboy nini, akanielekeza maisha huku Swax, akaniambia mimi mwenyewe home kule.
Okay.
Kwa ndo hivyo.
Nice.
Kwa hapo mimi napata kitu hapo pitch kwamba wasanii ambao wanatoka huku kwetu kule waliko pia wana muunganiko mzuri, yani wana ushirikiano.
Nice, yeah, kitu kizuri.
Yeah.
Kitu ambacho kina make sense. Sio kwamba tunafika wote tuvimbiane bana, mimi sikujui sikujui.
Very true, very true.
Amna, amna, amna.
Hamna vitu kama hizo. Kitu kizuri sana.
Oh yeah.
Sounds good.
Ukifanikiwa kupita kwenye mitandao ya kijamii ya Tgun utaniamini kwamba jamaa namba zake zinasoma vizuri sana. Yaani kuanzia kwenye Instagram hadi kwenye YouTube unamuona hapa YouTube channel yake ina subscribers karibu 3,000 hivi.
Yeah, sure. Oh yeah.
Si ndio?
3,500.
3500, yeah.
3,500 hivi. Yes. Na pia video zake ambapo anakuwa anazipost unaona kabisa zinakuwa zinaenda hadi kwenye Instagram na SJ. Kuna clip moja fupi tu nimeiona umeiposti, ni kama unaipromote ngoma yako, lakini
Yeah, sure.
Yeah.
viewers karibu buku nao kwa wanaenda. Kitu ambacho sio rahisi na vitu kama hivyo.
Amen.
Na ni wasanii wengi sana ambao wanapambana sana pengine kuweza kupata hizi numbers kwenye digital platform. Umefanikiwa wapi wewe mpaka imekuwa rahisi kiasi hiki?
Yaani kwa sababu gani? Yaani kila kitu sio rahisi, yani kila kitu unapotaka kufanya lazima uwe na plan.
Oh yeah?
Umeona, nilipokuwa nipo katika mashindano yale ya Unitalent, kuna vitu baadhi ambao nilikuwa najifunza.
Yeah.
Alafu pia nilipokuwa nipo pale Pluto nilikuwa najaribu kujifunza vitu tofauti tofauti, ukiachana na kujuana na wasanii,
Oh yeah.
Yeah.
kuangalia wanafanyaje katika mitandao. Sasa Estukizi nilikuwa namfuatilia sana Estukizi anavyofanya kwenye jinsi ya kuposti vitu vyake,
Oh yeah.
Sure.
jinsi ya kukaa na vitu vyake. Estukizi anaweza akakaa muda mrefu hajaposti, lakini akija kuposti kila kitu hewani.
Oh yeah.
Ukija kwangu mimi kama mimi, baada ya Unitalent kuna changamoto nilizipata kuanzia mwezi wa 3 mwaka huu.
Yeah.
Kwa hiyo sikuwahi kuposti kitu chochote. Nimekuja kuposti hapa soon baada ya kuachia hii About Me.
Okay.
Lakini nashukuru Mungu, hizo subscribers nilikuwa na subscribers 3,000 kama 200.
Yeah.
Okay.
Lakini hiyo About Me tu imeniletea kama subscribers 300.
Oh yeah.
Wengine wapya. Oh yeah.
Wapya, ambapo ndo nimefika subscribers wale tatu point, elfu tatu mia tano.
Yaani hapo ni 3.52
500.
Elfu tatu mia tano, 3,520.
kama 3,000. Oh yeah. Oh yeah.
Kama hivyo. Yaani ina maana the way unapokuwa umejipangilia, na hisi kwenye content unapokuwa unaandika upate watu wako.
Nice, nice.
Afu the way ile account yangu, kwa sababu baada ya vitu vyote ile Supanyota tuliendaga mpaka Mwanza, mimi na Bato.
Okay.
Kuna vitu alitufundisha kuhusiana na mambo ya mitandao.
Yeah.
Ukiangalia zaidi kwenye Instagram, watu huwa wananunua account
Yeah. Yeah,
Oh yeah.
Instagram, yeah.
sure.
Lakini sisi tulifundishwa kutokununua account za Instagram.
Okay.
Tuliambiwa kwamba yani hizo account mlizonazo hizo hizo zitumieni, kwa sababu kila mtu anayekuja kwenye account yako anakuwa ni yule followers ambaye amekufollow ana upendo,
Yeah,
Nataka
yani ni yule followers
sure.
yeah, yes.
Real follower.
hai, real followers.
Real follower, yeah.
Kwa mimi nilikuwa na followers kama 1000 hivi wakati naanza yale mashindano ya Unitalent.
Oh yeah.
Kwa hiyo baada ya ile Kuna ushauri, baadhi ya ushauri nilikuwa naupata mara nyingi, ndo kama hivyo nimewambia, mimi huwaga mara nyingi naandika vitu vyangu nikiwa ndotoni.
Okay.
Kuna baadhi ya vitu, idea nyingi, kwa mfano kuna idea ya mama ile. Ile idea ya mama, ile content nilikuwa tayari nimeshaifanyia mazoezi na wanangu, lakini baada ya kulala kuna ndoto niliota nikiwa na perform ikiwa vile.
Okay.
Oh yeah.
Nilipokuja kuamka nikachange. Nilipo change nimekuja kuperform, imeniletea watu kibao, ndo pale watu nilipoanza kuwapata kutoka 1000 sijui 700, nilikuwa nikiingia kipindi nikitoka nakuta followers 300. Nikiingia nikitoka
Wameongezeka.
So nachokiona hapa kubwa zaidi ni content, si ndio?
nakuta content.
Unaweka vitu gani kwa wale watu ambao wanakufuatilia?
Yeah, vitu gani?
Hakuna haja ya kununua account, si ndio?
No, hakuna haja. Hakuna haja.
Hakuna haja unatuonyesha account yako ina followers 100,000 sijui na ishirini na ngapi, alafu likers 8 baada
Alafu unapata likes ngapi? Yeah, hakuna
Hakuna haja.
ya masaa 9.
haja bana.
I make sense.
Hakuna haja kwa sababu unapokuwa na followers wako wale hai,
Oh yeah.
Yeah.
hata siku umepotea, ukirudi still ni wale wale, watajua amerudi.
Oh yeah. Okay. Nice.
Oh yeah, sasa hapo hapo pia Peach, kabla hujazungumza kitu pia. Wewe umekwenda kule, umeimprove vitu vingi, umepata semina za kutosha, umejifunza vitu vingi na sisi tunaona improvement pia na mengine kwenye mitandao ya kijamii na vitu kama hizo. Umerudi huku, umekutana na wasanii wale wale wengine ambao uliwaacha, wengine umewakuta ndio wameanza game na vitu kama hizo. Unadhani changes zimekuwa kwa kiasi gani? Mabadiliko yamekuwa kwa kiasi gani ukilinganisha wakati ule na wakati huu, hasa kwa wasanii hawa ambao uliwaacha? Je, wanajifunza kama wewe wako kwenye kasi hii ama wewe inakupa picha gani?
Oh yeah. Good question. Oh yeah.
Ah, okay. Yaani kwanza kabisa nilivyoondoka kama miaka miwili vimepita, kama miaka miwili na nimerudi nimekuta kuna wasanii wapya pia wakali, ukiachana na wale wale ambao niliwaacha, kuna wasanii wapya wakali wanajifunza.
Sure. Oh yeah.
Naamini muziki kama muziki wa Sumbawanga pia umechange, watu wanajua vitu, wanajifunza zaidi zaidi.
Okay.
Naona yani kuna mabadiliko makubwa hasa kwa wale wasanii ambao niliwaacha pia.
Okay.
Oh yeah.
Oh yeah.
Yani makubwa sana.
Nice.
Kwa mfano kuna Aipa, huyu Aipa.
Hypernation, eh?
Aipa naona sasa hivi ana perform na bendi pamoja na Wajei. Kuna msanii anaitwa Solo Music.
Oh yeah.
Anajua sana. Kuna rapper mwingine tena anaitwa Wolfgang.
Yeah, Wolfgang T, yawe mnyama sana.
Wolfgang yule ni mdogo wangu mimi kabisa.
Yeah. Oh yeah.
Umeona kwa hiyo yani blood kabisa.
Blood, blood kabisa.
Kwa hiyo naona yani kama kuna vitu vipya vipo.
Oh yeah.
Kwa hiyo inabidi tuzidi, yani mimi naamini Sumbawanga kuna siku ambayo yani na tukiingia tu kwenye top yani kule TZ
Yeah.
Wameisha.
wameisha.
Oya, Tiga anaweza akaondoka hivi bila kutuachia kidogo zile test zile.
Yeah.
Urap kidogo bro, unajua ni muda mrefu kidogo na ndo biti zako hizo, si ndio?
Yeah. Na ndo biti zake hizi unajua. Yeah.
Wenzetu tuone.
Check it out, check it out, check it out, check it out. Yo. Check it out, yo. Yo, yo. Come on, shit. Woo.
Hata mtupange kwa mafungu, misitegemei pombe kuchana kichwa kizungu.
Wow.
Naweza chana blues msondo alkasusu, na nikivurugwa sana na chana hadi tarabu mwendo wa gubu.
Shit.
Akili nywele hata ukinyoa kipara, mi mwenyewe sijelewi utanieleza nini, twende sawa. Tukikutana mnatusifu utasema mnapenda, tukitoka mnatudisi sana, sio siri tena pambe.
Woo. Come on.
Ngoma basi sambe, dawa ya moto ni moto, waini jigambe. Na kufosi kwingi mwisho unaonekana pimbi, na ukinitishia kodi mimi na mwanangu naitwa Tintisi, nimezoea kuingia machaka ambayo sio chaka langu chafu pozi la usafi ndio.
Yeah. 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 Come on. Woo.
Ukija kwangu na furaha mixa mapambio, jua kinachofuata kwa mwisho kwako ni kilio.
Ski.
Bifu langu mimi na nyinyi linakona sana, kunyoka hivi hivi mbona mtaongea sana. Ukiona umeikalia city next kusimama, na mengine mna midomo utasema kwa kina mama.
Ha ha.
Kwenda zenu huko that's why it's fiti.
Whoa.
Sinaogopa saizi, sina shida na hicho kitu.
Come on.
Kibali na kitoa kwa masnichi, endeleeni kusnichi mana hata mimi mwenyewe pia snitch.
Snitchy.
Nkiomba virubutu kunkompe, don't care. Yantu ya kumwitu pelini support njuku pela na njuku chana yantu ya kuyakuti noma mwejituzini mumaloli chintu kuziba tuzipil muziki unonile kamsokoto kalumwitete.
Ha. Whoa. Hey.
Oya, oya, oya.
Oh yeah.
Twende.
Share.
Yo, check it out, yo.
Na nimezungukwa na mapambo, peace ndo mwanangu. Nasikia unacholesha bango disi anga zangu.
Yeah.
Pesa pesa ndo mchongo mix anga zangu. Naliheshimu game baba linatunza heshima yangu. Na hapa lipo ndipo mambo wigo wigo.
Boom.
Ukinchukia sina time, Mungu afanye hivyo. Na kamata mishiko shavuni midimples na nasukuma pini mpini wa wap my people.
Oya, noma, noma, noma.
Noma na nusu.
Hatuwezi kumaliza, hatuwezi kumaliza.
Huyu bwana alipata pia crown.
Oh yeah. Yeah.
Ndo Msanii wa kwanza kutoka kusini, yani kutoka ndani ya mkoa wa Rukwa kwenda kwenye dakika 10 zile za maangamizi.
Za maangamizi pale.
Ya alipita kule bwana.
Oh yeah, yes.
Yeah.
Na niliona pia umenyosha sana ile.
It's a blessing. It's a blessing.
Mimi ni mfuasi wako bro, trust me.
It's a blessing sana.
Yani hiyo jua kabisa. And of course, yes, yeah, tutaitambulisha pia, tutaitambulisha baadaye baadaye kidogo hivi.
Ana joint mpya bwana leo. Tunasikiliza Yeah. Oh yeah.
Tumalizane naye pia kwa sababu namuona pia Kato Sports yupo hapa anatusikilizia.
Oh yeah.
Tambulisha hii brand new joint yako bro, then mwisho wa siku utazungumza pia na fans wako ambao wanakusikiza right now.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Hii new joint yangu inaitwa About Me. Hiyo nimefanya kwa ajili ya mashabiki zangu.
About me.
Na ukizingatia ni zaidi zaidi mimi nataka kuwa na ushauri kwa wasanii wenzangu wa Swax.
Oh yeah.
Lazima mkaze, mpambane ili tuweze kufika sehemu fulani ambayo inahitajika.
Yeah.
Mi baada ya Unitalent ilinifanya kufika dakika 10 za maangamizi, nikaangamiza kama kawaida, na pale pia nilikuwa naambiwa kwamba mimi ni mtoto wa wapi Arusha, lakini kuna mstari fulani kama mnakumbuka nilikuwa nimeuimba kwa ajili ya kuonyesha kwamba nandi niko Sumbawanga, ile we mwenyewe hujiwezi utaniweza mimi, kuniroga na uniweze niroge chache, sio kwa waganga mwana, mimi ni mtoto wa Sumbawanga, babu bibi ni waganga, ongeza Mungu ananiganga.
Yeah. Ndio. Yeah, una represent. Come on.
Noma.
Wote waganga. Yeah man.
Yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo, mimi nahitaji support yao sana, kwa sababu nikisapotiwa nyumbani zaidi tunafika mbele zaidi.
Tunafika mbele zaidi.
Yeah.
Na
Baadaye baadaye kwenye weekend sasa, kama muda utakuwepo pale wa kutosha, nafikiri muda utakuwepo, utakuwa muda mwingi. Naamini kabisa Tiga tutakuwa naye pale jioni na Young Steve na Baton A usiku wa leo.
Yeah.
So itakuwa lit sana sababu si show ya hip hop bwana.
itakuwa lit sana hiyo. I say wish sijui niwepo pia.
Yeah. Karibu.
Mbona naona.